Wafanyibiashara wa vyuma vikuukuu eneo la Magharibi wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kubatilisha uamuzi kuhusu marufuku ya biashara hiyo.
Wafanyibiashara hao wanasema kuwa hatua hiyo imeathiri maisha yao kiasi cha kwamba hawawezi kukidhi mahitaji yao ya kila siku, kwani walikuwa wanategemea biashara hiyo.
Wakizungumza mjini Kakamega, wafanyibiashara hao wamesema kuwa walilazimika kufunga biashara zao ghafla na hawakuwa wamejipanga.
Wanasema kuwa ingekuwa bora iwapo Rais Kenyatta angewaruhusu kuendelea na biashara hiyo wakisubiri sheria ya kudhibiti jinsi inavyoendeshwa.
Kenyatta, sisi ambao alifungia biashara tuko na shida kubwa sana. Tuko na majukumu ya kifamilia, tuko na watoto wanaenda shule, saa hizi hawezi enda shule kwa sababu school fees. Saa hizi vile tuko hapa Kakamega, mimi nimerent nyumba mahali pa inafanyia biashara nimerent.
Mimi nimeathirika pakubwa sana, hata hii mwili mnaona si mwili yangu, watu wananijua nikiwa na mwili kubwa sana. Mimi nashangaa sana, sisi hawa wafanya biashara scrap, kazi yetu ni kama kazi nyingine tu. Ukipata hata vile president alifunga hii kazi yetu, vyuma vilivyopatikana havikupatikana kwa mtu wa scrap metals, vilipatikana kwa Kenya Power wenyewe, na hata hatujaisikia mtu amepelekwa kotini.
Tunaomba msamaha kwa makosa yale yalitendeka, atusamee na turudi kazi, kwa sababu watoto wanaumia shule, walimu wakuu hawajui kama tulifungiwa kazi, wanataka school fees, landlords wanataka rents. Tunaumia na tunaumia kabisa. Akipenda atufungulie, avae viatu zetu, ingekuwa ni yeye. Tafadhali atusamee, aturudishe kazi.